Na tukisonga mbele ni kwamba Rais William Ruto na wandani wake wameshikilia msimamo mkali kuhusu mazungumzo yaliyopangwa ili malalamishi ya Azimio la Umoja yaangaziwe bungeni. Akizungumza Alhamisi katika ziara yake kaunti ya Kwale na Nyandarua, Rais Ruto amesema ni wakati wa kufanya kazi na kupanga mambo ya maendeleo ya wananchi na wala sio wakati wa kuandamana. Ameutaka upande upinzani kuipa bunge nafasi ya kujadili swala hilo. Alice Diana na taarifa hii.
Baada ya kurejea nchini Jumatano kufuatia ziara yake ya siku mbili katika taifa la Rwanda, Rais William Ruto hii leo amezuru kaunti za Kwale, Nyandarua na Nakuru.
Karibu sana.
Wakati wa ziara hizi, Rais Ruto aliukosoa upande wa upinzani akisema kuwa maandamano hayatatatua chochote humu nchini na kuwataka kupeleka malalamishi yao bungeni.
Nyinyi kama viongozi, tuendeni kule bunge, twende tuongee maneno ya viongozi kule bunge. Hakuna haja ya kuharibu biashara ya mwananchi. Hakuna haja ya kusumbua wananchi wakiwa katika biashara zao. Hakuna haja ya kulete vita. Hakuna haja ya kulete fujo. Hakuna haja ya kuharibu mali ya watu. Wale walio viongozi tumewalipa mshahara, wabunge wako bunge wazungumzie mambo ya kubadilisha sheria ile inataka kubadilishwa. Ama namna gani jameni?
Akiukosoa upinzani, Ruto amesema ameelekeza nguvu zake zote katika kutekeleza ajenda yake ya mabadiliko ya uchumi na kupanga mambo ya maendeleo ya wananchi na sio kuunda nafasi zitakazowanufaisha watu wachache.
Tulikubaliana tupange mambo ya maendeleo ya Kenya, na wauliza viongozi wale wengine wote ya kwamba hatuwezi kuendelea kusema mambo ya viongozi tena. Sasa tupange mambo ya wananchi. Ama namna gani?
Naye naibu rais Rigathi Gachagua alisema serikali iko tayari kulinda maisha na mali ya wananchi iwapo maandamano ya Azimio yatarejelewa. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga wikendi iliyopita alionya kuwa watalazimika kurejelea maandamano iwapo serikali itawapuuza au kukosa kuafikiana na upinzani kuhusu matakwa yake.
Azimio wanakashifu mimi ati mimi nakataa handshake. Mimi sikatai. Mimi ni mtu ya kuandikwa kazi na hawa ndio wameniajiri kazi. Na lazima ufanye vile tajiri yako anasema. Mnasema iko handshake kama hakuna. Sisi hatutaki wewe kusumbuka. Hawa watu waende waongee na Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Huyu rais awachiwe nafasi afanye kazi. Na Your Excellency, nimewaambia hawa wanasema ati watarudi kwa barabara. Kwani barabara kuna pahali zimeenda? Ati watakuja kuharibu biashara, inawezekana?
Katika kaunti ya Kwale, Rais Ruto alizindua mradi wa ujenzi wa bwawa la Mwache. Mradi huo ambao unatarajiwa kukamilika mwaka 2026, ambayo imekuwa kero kubwa kwa maelfu ya wakazi.
Nataka niwaeleze hivi. President wetu na serikali, we are not going to be distracted by maandamano because the people of Kenya will not remember maandamano in the next 15 years.
Sisi wenyewe hali zetu ni duni. Tunataka rais atulie kwa kiti atufanyie kazi. Kama rais atakuwa anatikiswa, tutafanyiwa kazi kweli?
Sisi tunasema wakuje bunge tufanye hiyo kazi tumalize. Whatever we'll agree in parliament is what will sail in the day.
Alice Diana, Dira ya Hope TV.